Kisii, Kenya, pale ndipo ambapo tukio lilitokea, na of course pia lilikuwa gumzo kinoma noma kwenye mitandao yote, social network zote, Facebook, Instagram na Twitter, kote kulikuwa ni gumzo ambalo lilikuwa. Of course pia ukiangalia video ambayo ilikuwa ni imewekwa YouTube mpaka sasa hivi ina zaidi ya viewers milioni 200 mpaka sasa hivi kwa hilo tukio ambalo lilitokea kule Kenya. Lakini sasa hivi leo tena limetokea Babati, sio? Lilitokea ni guest ambayo inaitwa Tiger Guest House. Pale kulitokea tukio hili hapa la watu wawili kuna sana wakiwa wanafanya mapenzi. Inasadikika huyu mwanamke, huyu mwanaume ni mwanaume wa mtu na mke wake ndiye ambaye alitoa ridhaa ya kwamba mume wake ana sani. Na ilikuwaje? Ungana na mimi. Habari yako mama?
Nzuri sana kaka.
Ulipata taarifa vipi kwamba huyu wanase hawa watu wawili?
Kuwanasa taarifa nilizozipata ya kwamba huyu mwanaume ni mume wa mtu, mke wake alikuja kutoa complain kwangu ya kwamba mume wake ako na tabia ya kuhanyahanya, kuwa na wanawake wa nje wengi. Unaona, amejaribu kumwambia ya kwamba aache hiyo tabia, lakini hakusikia, na atakapomwambia lile suala anakuwa anampiga sana. Unaona, sasa mwanamke akachoka na yale mateso na manyanyaso, hahudumii watoto wake wala hahudumii familia kwa ujumla. Sasa yule mwana mama ndo akakuja kwangu akaweza kutoa complain yake, na nikaweza kumwambia ya kwamba nitakusaidia kwa mtego huu, uko tayari bwana wako nani anaweza aka labda una fununu ya kwamba anaweza akaenda nje, akaniambia yule hawezi kupitisha kama siku 2 au 3 kabla bado hajakutana na wanawake wengine wa nje. Kwa hiyo nikamwambia basi acha tutege dawa, tukishamaliza kutega dawa wewe utafanyaje? Utarudi nyumbani kwako, alafu tutasubiria hiyo dawa.
Pengine labda kwa hili ni wewe ni unachagua umri wa kuwanasa watu, ama pengine ni mtu tu ambaye amekuwa na mke wake na mume wake kwenye ndoa.
Hapana, hapana, yani mimi sichagui umri. Mteja anapokuja kuleta complain kwangu, mimi huwa ninamsaidia kulingana na ule uwezo wangu wa kimatibabu nilionao.
Hii ni mara yako ngapi kufanya tukio kama hili?
Tukio kama hili nimefanya nchi tofauti tofauti, lakini hii ni mara ya 7.
Ni mara ya 7 ambapo umefanya.
Ndio.
Tuliona Kenya lilikuwa tukio kubwa sana na of course lilishtua watu wengi sana.
Naam, naam.
Mataifa mengi yalikuwa akikuzungumzia kule Kenya.
Naam, naam.
Nini ambacho kimekufanya kutoka Kenya na kuja Tanzania kutuonesha kile ambacho kilitokea Kenya?
Ndio. Nilikuja hapa kwa sababu ya matibabu ya watu wengine tofauti tofauti. Sasa hata hili limekuja tu, yani limeingilia ratiba. Lakini endapo utakuwa we ni daktari na tatizo labda mgonjwa akaja ana shida hii na una ile dawa, lazima huwezi kubagua kwamba eti kwa vile mtu fulani alinileta ya kwamba nimfanyie tu kazi yake yeye peke yake.
Dada, unajisikiaje sasa hivi?
Nikaona nitoe huduma kwa wananchi wote walioko
Unasikiaje? Unaambiwa
Nasikia vibaya jamani,
yani wenye matatizo mbalimbali, wenye magonjwa mbalimbali.
Kwa hili nini unawaambia Watanzania wengine na wenye ndoa zao?
Na pengine hawa wasingenasuliwa kwa mapema, pengine nini ambacho kingetokea baadaye?
ui jamani,
Kwa kawaida ya kwamba ule mtego usiponasuliwa kwa muda ambao unahitajika, wanaweza wakapata madhara
Unawaambia nini Watanzania wengine na wenye ndoa zao ambao wamekuwa wakifanya matukio ya kusaliti ndoa?
jamani,
sikiliza unachoulizwa, jibu.
hata ya kupoteza uhai wao. Lakini sasa huwa tunafanya kama iwe fundisho, hatuwezi kutega ya kwamba iwe ya kwamba tutoe uhai wa mtu, kwa sababu sisi kazi
jamani, nawashauri wasifanye kama jamani, ui jamani,
Funzo gani unatoa kwao?
yetu sio kutoa uhai wa mtu, kazi yetu ni kutengeneza, lakini iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo.
ui jamani, watulie na ndoa zao jamani.
Unaweza ukazungumzia ilikuwa.
Na pengine hapa ambapo umetega mtego wako, kuna tuseme kuna mganga yoyote ambao ukimtega mtu, kuna mganga yoyote anaweza akaja kumuagua mtu, ama ni mpaka wewe mwenyewe uitwe kama ambavyo umetafutwa kwa sasa hivi?
Mpaka mimi yani mitego yangu mimi nikitega mpaka itabidi wanitafute, kwa sababu mimi mitego yangu, dawa ninazotumia mimi nafanya utafiti wa nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo madawa yangu mimi ni ya nchi tofauti tofauti kama Nigeria, Ghana, yani kwa bara la Afrika, lakini mitishamba ile ambayo yani ni ya hali ya juu. Yani mimi nimefanya utafiti kwanza na ndiposa sasa nikaona ya kwamba nikifanya hivi na hivi, nikichanganya mti huu na huu, unaweza ukanitolea tukio hili hapa.
Na inachukua muda gani pengine mtu asipoaguliwa, inachukua muda gani mpaka kupoteza uhai wake pengine asipoaguliwa?
Ni labda kama masaa 7 au 8 wakiwa pale ndani, yani wamenasana pale.
Pengine shughuli hiyo umeianza ukiwa na umri gani? Kwa sababu nikikutizama na kuona ni umri wa bado tumezoea kuona waganga wengi wakiwa kidogo wameenda hichi, ni watu wazima sana, tumezoea kuona wababu, mabibi.
Hapana, unajua kazi yangu haihitaji umri kutokana na mimi sikusoma, lakini Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kipawa nilichopewa cha uganga. Kutokana uganga huu mimi sijasoma, lakini umenipeleka nchi tofauti tofauti, sawa na yule ambaye angesoma, yule ambaye yani ni msomi na anaitwa labda nchi tofauti tofauti, na mimi pia naitwa nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo uganga wangu ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kipawa cha ukoo.
Vile ambavyo umemsikia huyu mama, kipawa chake kimeanza muda mrefu, lakini pia amekuambia hii kazi ipo damuni, kwa maana kwamba ni familia yao pia ni waganga wote, sio? Sasa kwa wewe ambaye sasa hivi unawaza kuchepuka, kaa makini, kwa sababu dawa yako inakuja na iko jikoni.
Sana sana kwa Babati hii iwe fundisho kwa watu wengine ambao wanapenda kuhanyahanya na kusahau familia.
Na of course pia Babati imekuwa ni sehemu ambayo panaonekana kumekuwa na matukio mengi sana ya kuchepuka, kwa maana
Hapa ni junction ya kwenda Dodoma na huku Arusha na huku wapi Mwanza, Singida. Kwa hiyo mtu akitoka sehemu place nyingine anakuja hapa, anaweka kituo, anafanya mambo yake and then anaondoka. Kwa hiyo mimi nawashauri ya kwamba watu watulie, wawe waaminifu. Maradhi ya ukimwi yameacha watu mayatima, watoto mayatima wanahangaika mitaani.
kwa ili tukio litakuwa lina mwendelezo ama ndipo ambapo umeishia tu umetuonesha kama ulivyotuonesha Kenya na kuondoka, ama litakuwa na mwendelezo hapa Babati?
Hapana, kwa wakati huu bado naendelea na tiba hapa Babati, lakini labda mtu akija akinikuta sipo, nitakuwa nimeenda labda place nyingine kufanya kazi, lakini nitarudi hapa.
Kwa wewe ambaye mwenzangu na mimi sasa hivi upo kwenye ndoa, lakini pia unataka kumlinda pengine mpenzi wako asichepuke, hii ni dawa. Mimi nafikiri hii ni dawa kubwa sana, nimejifunza kupitia hapa. Sasa hivi naogopa kuchepuka kinoma noma. Lakini pia kwa wewe ambaye sasa hivi unanitizama kupitia Ughaibuni TV online, mwanangu fresh kinoma noma, namba zake ni hizi ambazo unaziona ni fresh sana sana sana. Kama ukimcheki huyu bidada ukataka dawa yako na wewe pia, naamini itakuwa fundisho kwetu wote. Twenzetu nikakuonesha ndani ambapo ndiko ambapo mimetokea tukio. Nilikuonesha guest kile ambapo kimehappen. Hapa tuko nyumbani kwa mganga wa kienyeji ambaye ndio ambaye amewaagua hawa watu, lakini huyu huyu pia ndiye ambaye amewatega. Nikufahamishe tu kwamba alikuja mwanadada hapa, ni mke wa mtu, sio? Alikuwa akilalamika kwamba mume wake anachepuka kinoma noma, sio? Baada ya kulalamika kwa muda mrefu, kikatokea sasa bidada akasema oh, well down, hii hapa mimi naisolve, sio? Akaenda akatega mzigo pale. Baada zetu ndani nikakuonesha kile kilinge ambacho ndicho ambacho kimewagua mara ya kwanza. Pia umeona video vile ambavyo alikuwa akiwaagua mule ndani.
Saba, wafungue, wafungue, tayari tayari, wafungue, wafungue tayari, wafungue tayari.
Mke wangu samehe, kama nisamehe jamani.
Nitamuomba nani?
Baada ya kutega wakaenda kuna sana, lakini tukapata kutoka kwa informa wetu, tukapata habari za kunyapia nyapia kwamba kuna watu ambao wamenaa sana pale, kama ambavyo uliona mwanzo, sio? Tumevamia moja kwa moja, tumeenda pale, kama umeona watu wamenaa sana kweli, japokuwa watu walikuwa wanaficha kwamba hakuna tukio, lakini umeona mna sana. Mimi of course nimekuwa naogopa sana sana. Mimi ni kati ya watu ambao sipendi kuchepuka, lakini hii itanifanya niache kabisa hata kufikiria kuchepuka. Lakini kwa wewe mwenzangu na mimi, kama una mpango huo mwanangu, sio kesi. Lakini kwa wewe ambao uko nyumbani, namba zake umeshazipata, unaweza kumcheki pia pilika pilika za kule. Lakini sasa hivi wametulia, inafahamika tu mpaka sasa hivi yule mwanaume mpaka sasa hivi amezimia, amepoteza fahamu mpaka sasa hivi kutokana tu na maumivu makali ambayo alikuwa akiyapata kwa wakati huo. Ujue tu inakuwa ni mtu anakuwa katika hali gani, yani akiwa mule, yani ni maumivu ambayo anayasikia, ama ni kwa sababu tu anahofia kwamba nimenasa, ama inakuwa ni yani ni aina gani ambayo inakuwepo
Sasa unajua uchungu wa labda uchungu wa limau wa ndimu, yule anayekula ndiye anaona uchungu. Sorry, Kiswahili yangu si nzuri, si poa sana, lakini uchungu wa ndimu ni yule ambaye anaiweka mdomoni ndo anasikia.
ndo anaona.
Kwa hiyo wale wahusika ndo wanasikia, wanaweza wakatuelezea wanasikia aje. Umeelewa?
Nikufahamishe tu hicho ndicho ambacho kimetokea na haya ndo maneno.